حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أتم سبحانه وتعالى لنا الدين وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، فله الحمد تبارك وتعالى أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحbihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu wapenzi watazamaji wa Horizon, karibuni tena kwenye kipindi chetu kwa jina la Revive the Sunnah au Ihya'u as-Sunan, kuhuisha mwongozo na mwelekeo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani yake ndipo kunapopatikana furaha, ndipo kunapopatikana kufaulu. Na mwanadamu anafaa awe na hamu kubwa katika kujifunza yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kipindi hichi ambacho tuko ndani yake ya Revive the Sunnah, hatuwezi kueleza sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatoa baadhi ya mifano, labda wengine hatujui tukajua, wengine tumesahau tukakumbuka, lakini yafaa Muslim mu'min baada ya hapa kuchukua hatua nyingine na yeye kufuatilia na kujua mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye maisha yake namna yalivyokuwa. Tutaangalia mfano katika mifano ambayo yafaa yaanze kudhihiri na yaonekane katika maisha yetu katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha salla ahadukum. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sala anatufunza, mmoja anaposwali peke yake au imamu anaposwalisha, sala inafaa kuwa vipi? Qal idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin, mmoja wenu anaposwali basi sala yake ipatikane hii sifa, kuswali pamoja na sutra. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waliyadnu minha, ile sutra si kuweka peke yake, hata kama ni mita 5 au mita ngapi mbali yake, la, waliyadnu minha, aweze kuikurubia ile sutra. Iwapo utasali peke yako, uswali ikiwa kuna sutra, imma iwe ni kitu umeweka au mbele yako kuna ukuta. Bal sehemu zingine, misikiti mingine ambayo ni msikiti ambayo kuna kithiri talabatul ilm, kwa kuelewa hii mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wa sutra ndani yake, mtu labda yuwasali na mwingine anakuja, anaacha shughuli zake zote, anaacha mambo yake yote, anakuja mbele ya ndugu yake Muislamu, ikiwa hakuna jambo kitu ya kuweka kama sutra, anasimama yeye pale kuwa kama sutra kutabikisha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo baadhi ya wanafunzi na watu ambao wanashughulika na ilmu wanaelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwajibu wa kupatikana mtu anaposwali kuswali na sutra. Jambo hili katika jamii yetu limepotea. Mmoja anaswali hapa, swali kawaida, mwingine yako huko, mwingine. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin, asali ikiwa inapatikana sutra ndani yake, waliyadnu minha. Asema Ibn Uthaymin rahimahullah, as-sutratu sunnatun muakkada, kupatikana sutra kwenye mtu anaposali sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa sana ndani yake. Sio kusema tu ni sunna haina shida, mimi madamu si nimeswali ni yangu, Mwenyezi Mungu anajua. Hii ni sunna muakkada. Unapotaka kuswali ikiwa uko peke yako mahali na hakuna labda ukuta mbele yako au mtu amekaa au jambo lolote utaweza kuweka kama sutra, jilazimishe kutafuta Sutra na kutabikisha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usione jambo hili ni dogo. Kama ni jambo dogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeona haja ya kutufunza, lakini ni mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anatufunza. Idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin waliyadnu minha. Fabnu Uthaymin anasema as-sutratu sunnatun muakkada, wa qala ba'dhu ahli al-ilm innaha wajiba wa annahu la yajuzu lil-insani an yusalli illa ila sutratin lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bidhalik. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha iwapo tutasali katika mwongozo ambao umepotea katika jamii yetu, ni kuswali na sutra. Umesikia hii hadith, umeelewa hii hadith, ukiweza hata ihifadhi hii hadith, isiwe tu kusikia peke yake, la, uweze kutabikisha jambo hili wewe na waliokuzunguka, umfikishie kwa unayemjua na hata usiyemjua sunna au mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi anaposwali asema tuswali pamoja na sutra, au kupatikane sutra ndani yake ukadri ya hata dhiraa moja. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi tunaposwali, imma uko peke yako au imma wewe ndio imam, unaweka sutra na wewe unakuwa ni sutra ya wanaoswali nyuma yako. Jambo hili lianze kuonekana katika jamii yetu, jambo hili lianze kutabikishwa katika misikiti yetu. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mafunzo mengine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, عن ابن عمر رضي الله عنهما كان يقول لرجل إذا أراد سفرا. Ibn Umar, mtu anapotaka kusafiri au alitaka mtu kusafiri, Ibn Umar akawa anamfundisha mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi mwenzako anaposafiri. Sisi twajua katika ada zetu, mtu anapotaka kusafiri mambo makubwa tunaweza mfanyia labda ni kumwambia safe journey au kutafuta quotes mzuri na kumtumia kwa ajili ya kutaka kumwaga, kwa ajili ya kutaka kumfanyia safari yake ahisi ni safari mzuri au safari ambayo itakuwa ni safari ya sawa. Lakini tumewahi kuangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hali, katika huu mwongozo namna alivyokuwa. Ibn Umar radhiallahu an kana yaqulu lirajulin idha arada safaran udnu, anamwambia mtu udnu, karibia, uwaddi'uka, ni kuwage, kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuwaddi'una, songa karibu ni kuwage kwa namna kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituaga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaaga vipi? Fayaqul, anamwambia Ibn Umar kwamba hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akituaga, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, astaudi'u Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik. Maneno mafupi, maneno labda dakika moja au mbili unaweza kuyahifadhi mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Astaudi'u Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik. Ndugu yako anapotaka kusafiri, rafiki yako anapotaka kusafiri, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni haya. Kunapatikana dua ndani yake, kunapatikana kumtakia khairi ndani yake. Kwa nini usiweze kuyatendea kazi mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fa qawluhu kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuwaddi'una, kumwambia Ibn Umar hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituaga. Fihi faida, kuna faida ndani yake, ala anna almuslim, kwamba muslim anafaa kupatikane hirs ndani yake kama vile masahaba walivyokuwa.
Hirsi gani? Ala tatbiqi sunna, hirs na pupa ya kutaka kuzitabikisha na kuzitendea kazi zile sunan za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ndani yake kunapatikana maneno mazuri, maneno ya khair, maneno ya kujenga mapenzi na mahaba kwenye moyo wa ndugu yako Muislamu. Astaudiu Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik. Kwa nini baada ya kusikia mafunzo kama haya kuanzia huu wakati ikawa hii ndio jambo litadhihiri iwapo ndugu yako Muislamu anataka kusafiri? Muombee dua, tabikisha jambo hili, dhihirisha jambo hili au sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi mtu anapotaka kusafiri. Mfano mwingine, ayuha alahibba, katika mwongozo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Maslamata Sa'id ibn Yazid qal sa'altu Anas ibn Malik radiyallahu anhu akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi. Maslama ibn Sa'id au Maslama Sa'id ibn Yazid hakumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akona hamu na anataka ilmu ya kujua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, alipokuwa anasali kweli alikuwa anasali na viatu? Anamuuliza Anas. Anas radhiallahu anhu akamwambia naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anasali, au imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akiswali anaswali na viatu. Lakini sunna hii iweze kupatikana bila kupatikana taklif ndani yake. Na sisi tunajua katika misikiti yetu maybe 95% ya misikiti katika jamii yetu ni misikiti ambayo kuna mazulia ndani yake, bali mazulia ya kifahari. Sunna hii ni sunna au jambo hili unaweza kulidhihirisha na kulitabikisha. Mathalan, msikiti umejaa na kuna nafasi nje na ni mahali tu open hivi, kuna mazulia, labda mtu kuweza kuchafua, au labda huwezi jua hata viatu vyako labda zimebeba uchafu. Ikiwa utataka kuswali ndani ya msikiti ukaleta mafasid na sio masalih ndani ya msikiti, bali ukafanya watu waweze kukutia ndani ya mdomo. Ikiwa utalazimisha Mtume wa sallam aliwahi, naam aliwahi, lakini sio kwa hali hii, bali unaweza kufanya kwa hali hii. Msikiti umejaa, kuna nafasi nje, unaweza kuswali kwa viatu na kuna nafasi ya mtu kuwezekana kufanya hivyo, fanya. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoulizwa Anas kwamba aliwahi au alikuwa na swali na viatu, akasema naam. Dhihirisha huu mwongozo, fanya jambo hili ambalo limepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko katika hali ya safari na ndugu zako, marafiki zako, imefika wakati wa swala, muko mahali nje, swalini pamoja na viatu. Muko baharini, labda imefika wakati wa swala, unataka kuswali jamaa, unataka kuswali peke yako, swali kwa viatu vyako. Kwani katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili limeweza kupatikana. Lakini mtu asijikalifishe nafsi yake na kutaka kulazimisha kuingia kwa msikiti na viatu, kusema kwamba hii ndio sunna na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hii si mwongozo, bali ni mukhalafa ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba, ndugu wapenzi watazamaji, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Hatuwezi maliza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye silsila hii Ramadhan au hata baada ya Ramadhan. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Ni wewe ndugu yangu unayenitazama, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujengana himma na kuelekezana katika njia ya sisi kwenda labda kutafuta zaidi yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujifunza na kuelewa, bali ukiweza waweza chukua hata kitabu utafute mtu ambaye atakusomesha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe uanze kuzitabikisha. Hivi ndivyo Muslim inavyotakikana. Kama ni mzazi, yapatikane mambo haya katika maisha yako, ili walio na wewe ndani ya nyumba, kama ni bibi yako, kama ni watoto wako, na wao waanze kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kiongozi wa nyumba kupata ile raghba au kupata ile hamu ya kutaka kufuata mwongozo na kuhuisha yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuinua ile hamu na kutoa baadhi ya mifano, laalla mtu anapotazama silsila kama hii au kipindi kama hichi akachukua hatua zaidi ya yeye kwenda kusoma na kujua zaidi mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukimalizia, ndugu wapenzi watazamaji, tumeona katika kipindi au vipindi vya nyuma kwamba namna vipi masahaba, hasa Abu Bakar radhiallahu anhu, pindi aliposema hakuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila nimekuwa ni mwenye kutekeleza. Kwa haya mifano midogo tuliyotoa, utafanya kama Abu Bakar radhiallahu anhu au kama masahaba walivyokuwa au waliokuja baada ya masahaba au kama vile salafuna salih walikuwa wanaposikia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaposikia mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ni watu wa kwanza katika kutekeleza. Au itakuwa kama wanaodai kwamba sisi twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake, lakini ukifuatilia na kuangalia kweli inafuatwa na kutekelezwa, tuko mbali sisi na mafunzo hayo, au wanakuwa mbali watu kama hao. Uwe ni mfano mzuri ambaye unaposikia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo linaweza kupatikana katika maisha yako yote yanayopatikana, si katika mazungumzo yake, si katika matendo yake, si katika mavazi yake, sio katika maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaozunguka ndani yake katika hii silsila ni mafunzo ambayo haikutufikia sisi kwa usahali, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kupigwa, aliweza kutolewa damu, aliweza kuudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweza kutukanwa, aliweza kuonyeshwa madhara, aliweza kufanyiwa mambo yote ya kukirihisha. Kwa sababu gani? Haya mafunzo yaweze kutufikia sisi, haya mafunzo yaweze kufika kwetu sisi. Lakini ikiwa yamefika kwetu, vipi wayapokea ndugu yangu mpenzi mtazamaji? Mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaona mambo mingi katika maisha yake ambayo si ya kufurahisha. Je, tuyapokea kwa kusikiza tu tukiwa tumenyosha miguu hivi? Tunafaa tuyapokee mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamili ndani yake, au kwa ukamili, kwani ndani yake kuna furaha na kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu ambao yanadhihiri katika mazungumzo yetu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika matendo yetu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika muamala wetu, katika biashara zetu, katika kuishi kwetu, mwongozo kamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, lakini iwapo tunampenda na kumhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufika kwake kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sisi kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kuacha chochote katika mafunzo yake. Mpaka hapa, ndugu wapenzi watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Ila huna, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.